Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Rejea Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 28. Tarehe 7 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Klodo Padre. Klodo alizaliwa karne ya 6 nchini Ufaransa. Baba ya Klodo alikuwa mmojawapo wa wafalme katika nchi ya Ufaransa. Klodo alikuwa mtoto wa tatu. Baba yake alipouawa vitani, watoto wote watatu walilelewa na bibi yao Clotilda, ambaye huheshimiwa kama mtakatifu kule Ufaransa. Wadogo zake baba yake walipokuwa wakijitafutia madaraka ya kutawala nchi ile, walipatana kati yao kugawa ufalme, wakakubaliana kuwaua wale watoto watatu wasije baadaye wakaudai urithi wao. Walifaulu kuwaua wawili, lakini Klodo aliokolewa akapelekwa mahali pa usalama. Baada ya kukomaa na kuwa mtu mzima, Klodo hakutaka kushiriki mambo ya siasa. Akaacha haki zake zote juu ya utawala wa nchi, akaingia utawani na baadaye akapewa upadre. Aliishi katika utulivu akitenda mema mengi kwa watu, hasa maskini na wagonjwa. Alifundisha dini wapagani wengi na kuwabatiza. Alijulikana kwa sababu ya bidii zake za kuwafundisha watu dini. Alifariki dunia mwaka 560 akiwa na umri wa miaka 36. Ee Mtakatifu Klodo Padre, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.